Ndani yetu. Yesu anasema ya kwamba amani ni wapayo, hakuna wezee kuwapa. Yesu amani anayotupa hakuna wezee kutupatia, na amani ya Yesu hakuna wezee kuiondoa. Amani ya Yesu ina nguvu.
Amen.
Amani ya Yesu ina uwezo ndani yake. Amani ya Yesu ina mamlaka ndani yake. Wachawi wanapotaka kuvuruga amani ya ndoa ya mtu anayemjua Mungu, mamlaka iliyoko kwenye amani ya Yesu inasema shh. Hatimaye wanaona moto. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Lakini mtu ambaye hamjui Mungu, mwanamke ambaye hamjui Mungu, baba ambaye hamjui Mungu, akiona hakuna amani kwenye ndoa, anakwenda kwa mganga wa kienyeji, eti naomba mke wangu amekuwa anaongeongea sana, nataka nimfumbe mdomo. Mwanadamu hawezi kumfumba mdomo mwanadamu. Mungu ndiye anayeweza kumfumba mdomo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti mume wangu ananidunda mangumi sana, naomba mfanye awe ni mbumbumbu tu, awe ni mbumbumbu tu. We! Hey! Rafiki, msaada wa mwanadamu unadumu kwa muda mfupi, lakini msaada wa Mungu unadumu milele. Haleluya.
Amen.
Hizo dawa zita expire. Zikisha expire, huyo mwanaume atakuja na nguvu za hatari, mapepo yamemjaa, atakuja na ngumi za hatari, atakupiga na kuangamia, atakupiga na kukuzimisha kabisa, kwa sababu uliona mwanadamu ndiyo msaada wako. Mungu ndiyo msaada wako. Haleluya.
Amen.
Usiende kwa waganga. Na rafiki zangu Wasukuma, mlimala.
Lemala.
Sema kujiwe.
Amen.
Wengine wakilima mpunga kwa kuwa hawamjui Mungu, ndipo wanakimbilia kwa waganga kuzindika mipunga yao. Lakini nakueleza jioni ya leo ya kwamba anayeweza kulinda mpunga wako ni Yesu, maana yeye ndiye aliyeumba mpunga, akamwambia Adamu, utakula kwa jasho lako, utailima ardhi. Lakini yeye ndiye anayeilinda hiyo ardhi, ndiye anayelinda mazao yako. Mganga hawezi kulinda.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mimi nimeokoka. Haleluya.
Amen.